Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiendelea kujibu maswali ambayo tulikuwa tumeyabakisha katika kipindi kilichopita. Ummu Saidi anazungumzia masala ya kwamba yeye anafunga Alhamisi na Ijumaa, Alhamisi na Jumatatu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh, vipi hali yako?
Ummu Ibrahim,
Aiwa, ndo mimi.
sauti iko chini.
Nilikuwa nauliza swali langu.
Ummu Ibrahim,
Mimi ninayo dhahabu yangu, nauliza je, nafaa kutoa zaka? Na maanake hii ni mali yangu mwenyewe, siuzi wala sikopeshi wala sifanyi chochote. So kwa hiyo ninafaa nitolee zaka au haifai?
hebu rudia tena Ummu Ibrahim, samahani.
Mimi nauliza kutoa dhahabu yangu mwenyewe na inafaa kutolea zaka au haifai?
Kuitolea zaka nini?
Dhahabu yangu, dhahabu
Dhahabu ya ambayo ni kwa ajili ya mapambo yako. Hiyo dhahabu imefikia kiwango?
nayovaa, naitumia na kila kitu. Naam.
Imefikia kiwango?
Manake mashallah nayo nyingi.
Ummu Ibrahim, unajua kiwango cha zaka ni gramu ngapi?
Ndiyo, imefikia kiwango, imepita kiwango. Naam.
Unajua kiwango cha zaka ni gramu ngapi za dhahabu?
Sijui, ndio maana nauliza.
Okay. Kwa hiyo unauliza ikifikia kiwango unatakiwa kuitolea zaka?
Ndio.
Okay, inshallah nitakujibu.
Inshallah, shukran.
Okay, shukrani. Naam, ndugu yangu mtazamaji, swali la Ummu Saidi ambalo linazungumzia kufunga, kwamba anafunga katika mwezi, yeye kawaida anafunga Jumatatu na Alhamisi. Ndani ya Shaabani akafunga Jumatatu au akafunga Alhamisi, akataka kuendelea kwamba Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na kuendelea, kwa sababu uko ndani ya Shaabani na Shaabani ni katika mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga sana. Anataka kufanya kama alivyofanya Mtume. Sasa je, nia ya ile siku ya Ijumaa atatia nia ya vipi? Mimi nafikiri ni mjibu Ummu Saidi kwamba nia ile, kama nia ulivyonuia kwenye Jumatatu, unavyonuia kwenye Alhamisi, ndivyo unavyonuia kwenye hizi siku nyingine. Sababu hizi ni saumu tu za sunna. Unatia nia tu ndani ya moyo wako kwamba unafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utaitia nia hiyo labda usiku kuamkia kesho, au utaitia nia hiyo asubuhi, kwa sababu nia ya sunna unaweza ukaitia usiku kuamkia ile siku unaofunga, au hata asubuhi ya siku ile ambayo unafunga, kama ambavyo tumeyapata haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akiamka wakati mwingine anakuwa hajafunga, lakini akifika kwa wake zake anasema mimi nimefunga. Salamu alaikum.
Halo. Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh Abbas.
Na swali moja tu nataka niulize.
Karibu bwana.
Anauliza hivi, kama usiku ule wa Lailatul Qadri huwa malaika wanashuka katika nyumba. Sasa vipi kama wewe uko katika nyumba ambayo imezungukwa na fence, hiyo nyumba ina mbwa, lakini mbwa hao wako ndani ya fence lakini nje ya nyumba. Sasa inafaa kufanya ibada katika usiku ule wa Lailatul Qadri katika nyumba ya namna hiyo?
Nimekuelewa ndugu yangu Abbas.
Ndio hilo moja tu.
Haya bwana, shukrani. Watu wengi wanapata tabu katika swala la nia, kwamba nia mpaka mtu aseme maneno. Sasa labda kwenye Alhamis akifunga mtu anasema maneno fulani. Sasa kwenye Ijumaa ambayo ni mwendelezo wa sunna ambayo ameanza kuifunga mwenyewe, anafunga kwa ajili ya Shaabani, je, aifunge kwa nia ipi? Aseme maneno gani katika nia yake? Hii nafikiri ndio msingi wa swali hili. Sasa naomba niwaambie ndugu zangu kwamba swala la nia kuitamka si swala la lazima katika ibada, bali kuna baadhi ya wanawachuoni ambao wanasema kabisa haijuzu kwa sababu haikufundishwa, na wengine wanahesabu kwamba hii ni bid'a ambayo imeingizwa katika dini.
Japokuwa kuna mashehe wengine wanasema kuitamka nia ni kuusaidia moyo kukumbuka ile nia ambayo wanataka kunini. Lakini swala hili la kutamka nia lina matatizo mengi sana ambayo yanawapata watu kwa sababu ya hili jambo. Mpaka wengine wanashindwa kufanya ibada kwa sababu ya kutojua nia ya ibada fulani. Kwa mfano, mtu anaweza kaamka usiku anataka kuswali, anashindwa kuswali kwa sababu anasema sasa mimi nia ya tahajjudi sijui, mimi najua nia kablia baadia, mtu mwenyewe ananuia uswali rakataini kablia tudhuhuri na nini. Sasa je, anataka kuswali tahajjudi asemeje? Hajui. Basi mtu ameamka usiku anarudi analala. Sasa angalia maneno haya ambayo yameingizwa, tunasema kwamba labda tuwadhanie vizuri walioyaleta, lakini kwa sababu sivyo alivyofundisha Mtume, tayari anawaletea watu matatizo. Kwa hiyo jamani, nia ni kukusudia kitu moyoni. Wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana hivyo, hata wale wanaosema kuitamka nia inafaa, nao pia wamekubaliana na wenzao kwamba nia maana yake, nia yenyewe ni ipi? Nia ni kile kitendo cha kukusudia mtu kitu kwamba anataka kukifanya, ile ndiyo nia, na nia ile ndiyo inayozingatiwa. Ukisema maneno hata useme mara 1000, kama moyoni mwako haukutia hiyo nia, haukukusudia hicho kitendo, hiyo nia wala haitambuliki, kwa sababu hayo maneno tu umesema. Nia ni moyoni, nia si kwenye ulimi. Kwenye ulimi kuna kuja yani yanakuja maelezo. Sasa kinachotakiwa katika amali ni kukusudia kwamba wewe umetia nia ya kufanya, umekusudia kuifanya ibada ile. Kwa hiyo ndugu yangu, kusudia kufunga siku moja katika siku ambazo ziko mbele yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukishakusudia hivyo, maana yake tayari hiyo ni nia inakutosheleza na utafunga. Kwa hiyo kila siku ya Shaabani, wewe kama ni Shaabani au kama ni somo nyingine, wewe tu tia nia kwamba mimi kesho nitafunga ndani ya moyo wako, sio kusema nia kwamba kesho mimi nitafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umemaliza nia hii imekwisha, wala hakuna haja ya kutaja Shaabani wala sunnatu Shaabani wala sunnatu sijui kufanyaje. Hakuna maneno haya. Haya yanawapa watu uzito wa kufanya ibada, na watu wanaoamka usiku kutaka kuswali waswali kwa kutia nia kwamba anaswali rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiamka tena unaswali rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nia yako hivyo mpaka utamaliza ibada zako. Hakuna kusema tahajjudi wala hakuna kusema qiyamul laili. Haya yote ni maneno ambayo yanawafanya watu yanakuwa wanashindwa kufanya ibada. Na siku zote kitu kikiingizwa kwenye dini, kitu ambacho sicho hakikufundishwa, hata kama aliyekiingiza amekiingiza kwa nia njema, lazima kitu hicho kitaleta matatizo katika dini. Na matatizo ya nia kuitamka ni haya: watu wengi wanashindwa kufanya ibada, wengi. Kwa sababu gani? Hajui nia yake. Wengine wanalazimika, mtu akitaka kufunga, kwa mfano sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaona kule vijijini, mtu anakuja kwa baba au kwa babu, anakuja anataka kunuizwa, atakafunge nini, sijui kuna saumu labda ya Ashura, amekuja mtu anuizwe nini kufunga Ashura. Akimkosa huyo shekhe, maana yake hiyo saumu hawezi kuifunga kwa sababu kamkosa shekhe wa kumnuiza. Angalia watu walivyoingiza uzito katika dini kwa sababu ya kufanyaje, ya kuingiza kitu ambacho Mtume hakukifundisha. Kwa hiyo tubaki katika swala la nia kwamba ni jambo, ni kitendo cha moyo kukusudia kufanya kitu. Na kuna mambo mengi ndugu yangu Muislamu, fikiria tu, kuna baadhi ya vitu vya kidunia ambavyo tunavifanya, kabla ya kuvifanya tunanuia. Hivi kuna anayesema kwamba kuna mtu anasema kesho nanuia kesho kwenda shamba? Hakuna mtu anayefanya hivyo. Nanuia kesho kwenda kujenga ua, nanuia kesho kwenda kufanya, hakuna anayesema. Lakini mtu akilala tayari ashatia nia kwamba kesho atafanya kazi fulani, na akiamka anaenda kuifanya. Ndivyo hivyo hivyo katika ibada. Wewe tia nia ya kwamba mimi kesho nitafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwisha. Kwa hiyo ibada tusizifanye nzito zikatushinda kwa sababu ya mambo ambayo hayapo katika dini yetu. Swali la Ummu Kasim, kama sijalikosea jina lake, kama nikosea naomba nisamehe. Ummu Kasim yeye aliuliza swali kwamba ana kijana wake Amefikia umri wa kuswali lakini hataki kuswali. So Umu Kasim anauliza afanyeje? Kwa kusema kweli, ili swali ni gumu sana kukupa njia moja kwa moja ya kufanya. Umu Kasim, wewe ni wajibu wako kumuhimiza mtoto wako na kumuelekeza maelekezo ya kidini. Huu ni wajibu wa wazazi. Mwenyezi Mungu anawaambia wazazi wa Kiislamu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, zilindeni nafsi zenu na moto, lakini pia walindeni na watoto wenu na ahali zenu na moto. Kwa hiyo hii ni amri kwa wazazi, wazazi wote kwa pamoja, lakini pia amri kwa baba mwenye nyumba kama yeye kiongozi wa juu, na alafu baada ya yeye kuishusha amri hiyo asaidiane na mkewe katika masala hayo ya kuanini, ya kuangalia watoto, kuhakikisha kwamba wanawaokoa na moto. Na kumuokoa mtoto na moto ni kumwelekeza kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Sasa masala ya kwamba nimemwambia lakini hataki, kwa kusema ni masala ambayo kwanza yanaonyesha Umu Kasim umeanza kukata tamaa kwamba nimemwambia swali amekataa, sasa nifanyeje? Swala kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewaambia wazazi kwamba waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7 na wapigeni viboko ikiwa bado wanaiacha swala wakiwa na miaka 10. Sasa angalia hicho kipande cha kutoka si kipindi kile cha kuwahimiza na kuwaamrisha kuswali mpaka kipindi cha viboko, miaka 3. Sasa maana yake hapa katikati kwenye hii miaka 3, tumia njia nyingi mbalimbali za kumshawishi mtoto wako aweze kuswali. Kwa hiyo sio kumwamrisha tu, bali kumwamrisha pamoja na kumshawishi, kwa sababu viboko hivi ni vya kumshawishi ili aogope hii adhabu aende akaswali. Sasa vishawishi viko vingi, kuna vishawishi vya adhabu, kuna vishawishi vingine vizuri vitamu kwa watoto. Tengeneza mazingira mazuri ya kumshawishi mtoto wako aende kuswali, na usichoke wajibu huu. Jitahidi mpaka mwisho wa pumzi yako. Hapo ndio useme kwamba mimi nimeshindwa, lakini kila siku wewe sema, kila siku fanya vitu mbalimbali vya kumshawishi mtoto wako aswali mpaka hapo utakapoepukana naye akawa na majukumu yake ameshaondoka kwako, au wewe utakapofikia mwisho wako, au yeye atakapofikia mwisho wake. Lakini dawa haikomi, hasa ikiwa kama hivyo ni dawa ya watu na watoto wao. Hakuna mtu hata mmoja, achilia mbali mtu kuchomwa moto, hakuna mzazi anayeridhika mtoto wake kukitwa na mwiba, achilia mbali moto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, na kama mzazi angejua kwamba kuna njia fulani mtoto wake anapita na ile njia inamwagwa miba, angeweza kuifagia kila siku na wala asingechoka. Kwa nini? Mtoto wake asikitwe na mwiba. Mtoto wako asichomwe. Fanya unaloliweza kuhakikisha kwamba mtoto wako anafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu ili asiende kuchomwa. Kwa hiyo usikate tamaa, usichoke, na wala hakuna atakayekuambia kwamba maadamu amekataa mfanye hivi. Maelekezo ya Mtume, mchape viboko akiwa amefikisha miaka 10 na bado hataki kuswali, mchape viboko. Wengine sasa, watoto wengine, mtoto ashakuwa mtu mzima lakini bado unamlea wewe, ukitaka kumchapa viboko anaweza akakupiga, au zile dharubu tu anaweza akakuangusha hata kama hakusudia kukupiga. Unashindwa kumchapa viboko, tafuta njia nyingine. Njia ziko nyingi za kushawishi. Mtoto huyu huyu anaweza akawa hataki kwenda shule, lakini mtoto huyu akashawishiwa mpaka akakubali kwenda shule. Mtoto huyu atanunuliwa gari, mtoto huyu atanunuliwa nguo anazozitaka, mtoto huyu atanunuliwa kila kitu anachokitaka, laptop atanunuliwa, ili mradi tu vitu vya kumshawishi aende shule. Hebu jamani, tafuteni vitu vya kuwashawishi watoto waende msikitini. Tusikate tamaa haraka haraka, hataki kuswali, lakini juhudi ifanyike. Na pia tunakupongeza Umu Kasim kwa juhudi ambayo umeifanya. Sasa hivi ni wazazi wachache sana ambao wanawahimiza watoto wao mpaka kufikia hatua hii ya kusema mtoto wangu nimemwambia amekataa. Kuna watu wengine, kuna wazazi wengine hata hawajui kabisa swala la kumhimiza mtoto wake. Na kwa hiyo hatuja kulaumu Umu Kasim, bali tunakupongeza na tunakuambia kwamba usikate tamaa. Endelea mpaka dakika ya mwisho. Huyo ni mtoto wako, na mtoto huyo akienda kwa Mwenyezi Mungu vibaya, Wewe hutofurahi kumuona mtoto wako anaingia motoni. Kwa hiyo anza kupambana naye hapa, tafuta njia, kila njia unayoiweza, shirikiana na baba yake kama yupo, kama hayupo shirikiana na watu wengine ndani ya ndugu, ili uhakikishe kwamba mtoto wako anashawishiwa kuhakikisha kwamba anafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, likiwemo na agizo zito la kuswali. Maswali mengine ambayo yametujia kwenye Facebook ni swali la ndugu yetu Juhaina. Yeye anasema, niko na marafiki zangu wanataka kuvunja jungu, wanataka kulewa, kuzini. Nilipowaambia kuwa ukilewa amali zako hazihesabiwi kwa siku 40, wanasema tupe dalili. Nikashindwa kujitetea. Naomba unisaidie ili niweze kuwazuia marafiki zangu wasije wakapotea. Kwanza ndugu yangu Juhaina, Mwenyezi Mungu akujalie kwa juhudi hiyo uliyoifanya ya kuwalingania wenzako, marafiki zako, na kwa vyovyote inavyoelekea hawa marafiki zako ni vijana wenzako, ambapo vijana mara nyingi wanakuwa na matatizo ya mambo kama haya. Kwa hiyo kama wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufiki ya kuweza kuyaacha na kukupa taufiki ya kuwafanyia wenzako dawa, kusema kweli ni kumshukuru, ni neema kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa ndugu yangu Juhaina, cha kukumbuka, unatakiwa ukumbuke kwamba dawa inatakiwa uifikishe kama ilivyo. Usiseme vitu ambavyo hauna dalili navyo. Jambo la kuwazuia kuvunja jungu ni muhimu na inabidi uendelee nalo, lakini hapa kwenye kipengele cha kwamba amali zao hazitokubaliwa mpaka zipite siku 40, hiki ndio kipengele ambacho kinamaliza, na ndio maana wamekutaka dalili umeikosa. Hata mimi sina dalili ya hilo, ila tu ninachokijua mimi ni kwamba ulevi ni haramu na mtu Muislamu anatakiwa aache ulevi, na wala haifai kufanya ulevi ndiyo maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mwezi aliyoujaza rehma na maghfira na kila kitu kizuri kwa ajili yetu. Halafu sisi maandalizi ya kuingia mwezi huo tunaanza kufanya maasi ya kulewa, kuzini na kufanya mambo mengine. Kwa kusema kweli, hili ni kosa kubwa sana ambalo tunatakiwa tuliache, tujitahidi kadiri ya uwezo wetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuachane na maasi haya. Dada yangu Juhaina, endelea kupambana na marafiki zako hao, kuwaelimisha, na wala mimi sina dalili ya hicho ulichokisema cha siku 40 kwamba amali haikubaliwi. Amali isiyokubaliwa kwa muda wa siku 40 ni mtu aliyekwenda kuuliza kwa mtu anayepiga ramli na akamkubalia, kwenda kuuliza tu, hata kabla hajakubali, kitendo cha kwenda kuuliza akubali ibada yake siku 40. Akikubali maelezo aliyotoa yule mganga au yule mpiga ramli, maana yake ni kwamba yani amekufuru, ametoka katika Uislamu. Hicho ndicho ambacho nakifahamu, lakini kwa kwenye ulevi sina uhakika nacho na wala sina dalili nacho. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe pambana tu kwamba hayo ni maasi na hairuhusiwi kuikaribisha Ramadhani kwa maasi. Ndugu zangu watazamaji, twende mapumziko, tukirudi tutaendelea kukamilisha maswali mengine ambayo tunayo.